Niwashukuru sana wananchi wa kata ya Somangila, wamejitokeza kwa wingi na kwa kweli wameelezea changamoto zao ambazo wanakumbana nazo kila siku. Makubwa ambayo yamejitokeza katika ziara hii ya mtaa kwa mtaa ni TANESCO na maji. Lakini TANESCO wamekiri kwamba kulikuwa kuna changamoto bado ya kuhakikisha umeme umefika maeneo yote, lakini wamesema tayari wamepokea budget ambayo inaanza kwa mwaka mpya wa fedha mwezi wa kwanza, I mean tarehe 1 mwezi wa 7, ambao wataenda kufanyia utekelezaji. Lakini pia katika kata ya Somangila kuna mtaa ambao unaitwa ule ambao kuna block 14 ambao walikuwa hamna umeme, ambao TANESCO wao wenyewe ndio walichelewesha. Budget ilikuwepo tangu 2023, 2022 23, lakini wamekiri na wamehakikisha kwamba wataenda kufanyia kazi mwezi huu unaokuja ujao. Lakini pia kwa DAWASA changamoto ya maji bado ipo, lakini tunatambua kuna mradi mkubwa ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Huo mradi unaenda kuipa Kigamboni nzima maji, na tumeona ujenzi tayari umeanza kulaza mabomba. Kwa hiyo tumeomba wananchi waendelee kuwa na subra kidogo, wakandarasi wako kazini na wako kwa spidi kubwa na maji yatawafikia.
Hivyo tumepokea maagizo kutoka kwa DC ambao tumepokea changamoto kutoka kwa wananchi wetu ambao walikuwa na changamoto za huduma ya umeme, lakini kwa huu mwaka tunaoingia kwa bajeti yetu mpya ya mwaka 2023 2024 tunaahidi kutekeleza zile changamoto ambazo wananchi wetu wamekutana nazo zinazohusiana na huduma ya umeme TANESCO. Hivyo tuwatoe hofu kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya umeme na kufurahia huduma yetu ipasavyo.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.